Zaidi ya washindi 100 walioonyesha ubunifu wa miradi yao ya Tehama, ambapo washindi 8 waliingia katika kinyang'anyiro cha kuchaguliwa tatu bora. Jamii Forum aliibuka kidedea na kupatiwa dola 100,000 na mshindi wa pili ni Smart Foundry ambaye amepata dola za Kimarekani 80,000 na nafasi ya tatu ni Launchpad Tanzania ambaye amepata dola 70,000.
This is the possibility that is in front of you. This is the dream that I challenge you to have. Don't settle for small, itty-bitty dreams. And if your dreams are small, find somebody with bigger dreams so they can motivate you that you can change the world. Don't just change it one step at a time. Make huge changes in the world. The world needs to be changed, and you are the ones with the power to change.
Lakini je, nini mipango ya serikali katika kusaidia maendeleo ya miradi michanga ya Tehama? Huyu hapa ni Dr. Gerald Kafuku ambaye ni meneja wa ubunifu na teknolojia COSTECH.
Kama serikali tunashukuru sana kwamba mchango na nia ya nchi ya kuendeleza vijana kuwa na makampuni unaungwa mkono na wadau wengi zaidi, na leo tunaona balozi wa Marekani umetoa hizi zawadi tatu kwa washindi watatu, lakini pia washindi hawa hawaishi tu hapa kwenye zawadi hii, kwa sababu COSTECH tunatoa msaada bure wa kuwalea ili wafikie katika lengo la kufikia kwenye makampuni ambayo yamekomaa. Kwa hiyo wakitoka hapa wana jukumu la kuja COSTECH na kujiandikisha na kupewa msaada bure kwa muda wote ambao watakao wanataka.
Nao baadhi ya washiriki wamesema kwa kutambua ukuaji wa maendeleo ya Tehama, wabunifu wana kila sababu ya kuleta mapinduzi ya upatikanaji wa taarifa mtandaoni.
Kadiri tunavyoenda tunaboresha huduma hii kwa sababu tumeitengeneza wenyewe, si ya kupewa, na tunazidi kuiboresha. Tuna bahati kwamba majirani zetu wameiomba. Imeombwa Rwanda, imeombwa Zimbabwe, imeombwa Zambia na Ghana kwa kuanzia, lakini kwa kuanzia haraka sana tutaanza na Uganda ambao wameiomba hivi karibuni. Na hizi bunifu za kutokea Tanzania zinapoanza kuonekana, tunafurahia kwamba kwanza watakaoanza kutoa hii huduma ni Watanzania. Kwa mantiki hiyo, tunachofurahia ni kwamba kile kilichotengenezwa na Watanzania kimeonwa, lakini tayari ni kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ni scaling up of the idea, na yani ni uboreshaji wa wazo linaloendelea, sio kwamba ndo tunaanza.
Solution ambayo si tulileta ambayo ndio imetufanya tukashinda ni app ambayo inajulikana kwa jina la Rifaly. Na Rifaly imekuwepo hapa tangu mwaka 2015. Solution ambayo inatoa ni kwamba inawapa watu access ya kusoma newspapers, magazines na kusikiliza pia podcast popote pale ulipo. Kwa tuko Tanzania, lakini pia tuko Uganda, pia tuko katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo ubunifu huu tumerahisisha kampuni nyingi zinazofanya kazi nchini Tanzania kupata magazeti pale tu yanapotoka, na tunajaribu kuondoa ile hali ya kuletewa newspapers mezani, usome gazeti then ulitupe. Kwa automatic sisi tunafanya kazi na print media zote, ambapo magazeti yote Tanzania na upande wa Kenya na Uganda zinapatikana Rifaly. Tunafanya kazi pia hata of course hata US Embassy wanatumia application yetu kwa sababu wanasoma magazeti kwenye application yetu. Kwa wao hawapokei magazeti live yakiwa physical. Kwa hiyo hiyo ni solution ambayo tume present na tumeshinda pia.
Sawa, nyewe ni kati ya makampuni matatu ambayo mnapokea hiyo pesa.
Exactly. Sisi ni kampuni yeah.
Kwa kiasi gani unadhani itaweza kuwasaidia hiyo pesa katika kuhakikisha tuna
Cha kwanza kuna mambo makuu matatu. La kwanza ni kwamba tunakwenda kuwezesha content creators na publishers waweze kutengeneza content ambazo zinasomeka lakini pia zinauzika, maudhui.
maudhui?
Umeona, kwa sababu tumeona tuna watengeneza maudhui wengi wanateseka kutengeneza content zao. Wengine hawana studio, hawana vifaa vya kurekodia, lakini sisi kama Smart Foundry tuna studio maalum. Mtu anakuja anarekodi maudhui yake na tunayaweka kwenye application yetu bure bila yeye kuleta shida yoyote. Kwa hiyo tunakwenda kuwezesha content creators na publishers ili watengeneze maudhui yanayouzika ili baadaye yawe monetized, wapate faida kubwa. Lakini kitu kingine tutakwenda ku create awareness juu ya application yetu, lakini kitu kingine ambacho tutakwenda kukifanya ni kwamba Kuna content ndani ya application yetu ya zinauzwa. Kwa hiyo tunakwenda kusubsidize ili wale wasiokuwa na uwezo wa kuzinunua wazipate kwa bei nafuu au bure kabisa.
Ubunifu wetu unaitwa Sauti Zao, Promoting and Protecting the Voices of Youth and Women Online. Huu ni mradi ambao unalenga kuamplify au kuzileta sauti za Watanzania, haswa wale ambao hawasikiki kwenye mambo ya civic engagement au ushiriki wa kiraia. Na suluhisho letu limekuwa categorized kwenye three categories. Kuna aina tatu. Suluhisho la kwanza, tumetengeneza platform ambayo watu wanaweza wakatoa maoni yao, waka challenge accountability ya viongozi ambapo wanaweza wakashiriki kirahisi. Alafu upande wa pili tuna helpline. Hii ni namba ya msaada kwa wale watu wanaopitia ukatili wa mtandaoni wanapojaribu kushiriki kwenye civic engagement dialogues au mijadala ya kisiasa. Anapopitia ukatili, cyberbullying, anapata kupiga hii namba, inampa msaada. Category ya tatu ya solution yetu ni podcast, inaitwa Siasa Zetu. Hii tumetoa episode 6 mpaka sasa hivi so far, inajuza watu umuhimu wa kushiriki katika mambo ya kiraia, na vile vile tunaalika expert, viongozi wanaelezea ili kupata taarifa sahihi watu. Kwa hiyo tunaalika watu sahihi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna episode 6 kama siasa na vijana, siasa na maendeleo, siasa za upinzani, kila kitu kinachohusu siasa, maana vijana wengi wanahisi siasa huwa haiwahusu. Kwa hiyo solution yetu ni podcast, cyber helpline pamoja na hiyo platform ambayo watu wanatoa maoni. Na kwa nini tulikuja na hii solution? 2020 tulifanya utafiti katika mikoa 6 Tanzania. Tulienda vijijini kabisa na tukauliza kwa nini kuna ushiriki mdogo wa wanawake sana sana na vijana kwenye masuala yoyote yanayohusu taarifa za kiraia au civic engagement. Wakatupa majibu ambayo yakatufanya sisi tukatengeneze hii solution. Asilimia kubwa ya wanawake walisema wao hawataki kushiriki kwa sababu wanaogopa kuwa bullied au kusemwa, kunyanyaswa online, hawapendi kushiriki kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tukaja na helpline. Wengine wakasema kwamba hawataki kushiriki kwa sababu hawajui namna ya kunavigate hizi platforms za online for civic engagement. Tukatengeneza platform ambayo itakuwa rahisi kwa kunavigate. Wengine wakasema hawana taarifa sahihi, hivyo tukaja na podcast, tunaleta viongozi wa kuwaelezea exactly wanachohitaji kusikia. Kwa hiyo hiyo ndio ubunifu wetu.
Kwa niaba ya Kulthum Ali, mimi ni Leila Mary na hii ni Daily News Digital.